Mange binti Kimambi, mbea wa Instagram, aendelea kufichua mambo mazito na ambayo watu wengi walikuwa hawayafahamu ama sisi mashabiki tulikuwa hatuyajui na kuyafahamu vizuri. Sasa Mange hutumika kama site au kama mtu ambaye anayeweza kutufahamisha na kutusanua masuala mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye tasnia nzima ya entertainment, lakini pia bila kusahau masuala mazima ya kimaisha. Bwana, sasa wanaambiwa Mange Kimambi ameweza kusanua ama kutusanua mchongo mzima kuhusiana na yale mapenzi yaliyokuwa yakiendelea kati ya Harmonize pamoja na Kajala, na kwa upande mwingine aliweza kutusanua bwana na kudai pia Paula kipindi kile alipokuwa akilalamika Harmonize kama design fulani kuweza kumapproach ama kumtongoza kwa namna moja ama nyingine, na tuliweza kushuhudia mzozo na mtafaruko ulikuwa ni mkubwa sana kati ya familia ya Paula pamoja na Harmonize mwenyewe. Sasa wanaambiwa bwana Mange ameweza kufichua hii baada ya kuona sasa hivi Harmonize amekuwa na tabia ya kudate na wanawake tofauti tofauti, lakini hata pia kuwachukulia washikaji zake wa karibu wanawake zao, na hii imetokea hivi juzi kati hapa ambapo Harmonize ameweza kupita na demu ama mwanamke wa aliyekuwa DJ wake DJ7 Worldwide. Nafikiri sio mara yako ya kwanza namaanisha kumsikia DJ7 Worldwide amekuwa akifanya kazi mbalimbali na Harmonize, lakini hata pia kibwagizo chake ama hii kama jingo yake fulani ya DJ7 Worldwide imekuwa kubwa kwa sasa hivi. Sasa wanaambiwa Harmonize ameweza kupita na mpenzi wa DJ7 Push Queen, na kwa sasa hivi anaweza kutamba naye na kula bata naye kwenye yachi huko na mameli, lakini hata hivyo wameposti mapicha na video mbalimbali wakiweza kuenjoy naye kwa pamoja. Tukirudi sasa kwa upande wa Mange Kimambi pia ameweza kutusanua na kudai kwamba Harmonize bwana, tabia hii imekuwa ni mbaya kwake, na Kajala yeye kabla hata ya kudate ama kuingia na mahusiano na Harmonize alikuwa tayari ameshamsoma na kumfahamu Harmonize ni mtu wa aina ipi. Hivyo basi inasemekana ama kusadikika ule mchongo wa Paula kama design fulani kutaka kuvujisha message za Harmonize kwamba alikuwa kama akimapproach na akimtaka kimahusiano. Sasa unaambiwa kumbe ulikuwa ni issue ambayo imechongwa na mama mzazi mwenyewe Kajala pamoja na mtoto wake Paula, na hii ni kutokana na wao walioenda kwa Harmonize ili kumfuja na kuchukua mali, na hata hivyo kwa namna moja ama nyingine, kama tunavyojua hawa madada wa mjini bwana, kwenye masuala mazima ya pesa ama money bwana na dollars huaga hawataki masiara kabisa. Hivyo basi ilionekanika kama ni issue ambayo ilisukwa mapema mno kwa Kajala pamoja na mtoto wake kuweza kumchuna Harmonize ama kumweka kwenye mitego ambayo itamfanya kwa namna moja ama nyingine Harmonize aweze kutoboka ama kutoa pesa mingi sana. Sasa hii unaambiwa Kajala kwa kiasi fulani, kwa asilimia kama 70 aliweza kufanikiwa kwa sababu aliweza kupata magari aina ya Range Rover zile mbili zote kama tulivyoziona, lakini pia hata hivyo Kajala ameweza kunufaika kwa mambo mengi kama tukiangalia pia mara ya mwisho kabla ya kuweza kuachana na Harmonize alikuwa tayari ameshapewa nafasi kama ya umeneja wa Harmonize na kwa upande mwingine alikuwa akijipigia maokoto yake. Bwana, basi ili upate maendelezo ya story hizi na kukumbusha usisahau kusubscribe, kulike na kushare.